Guys, Trizah mamake Muraya ameweza kurudi online na kufurahisha mafans wake. At least sasa tunaweza pumua. Unajua siku 7 haikuwa siku kidogo, tulikuwa tunajiuliza kwani alitolewa kafara ama kumeenda aje? But nataka mjue hii ni kitu ambao haijafurisha Karangu na wale mashetani wake ambao ni mabishops ambao huanga wako kwa Illuminati wanatoa watu kafara, ni madevil worshippers. Lazima mkumbuke hivyo, eh? Kujeni hapa niwaambie kitu because sasa hapa kuna waka moto. Kuna watu walikuwa wamesema oh, Karis wa PP Auto Spares wamekosana na Trizah, hii mazishi sijui imeleta mkanganyiko, mgawanyiko. Ah, ah. Trizah ni mjanja sana, alikuwa anajua mlikuwa mnagojea aongee kitu kidogo hivi muanguke kwa comment section mkisemanga venye hananga akili. Huyu dem ni mjanja, nakwambia agal toto siku hizi ni mjanja kaa kitu ingine. Alijua sasa mimi nita mourn in peace, niwapatie silence, alafu akaachilia kapost ingine imeacha watu wakiwa wamechanganyikiwa hapa. Hii ni ingine mocheche, nataka kuwasomea venye alikuwa ameandika kwa mtandao yake because sasa hii imeweza kutubamba sana. Aliweza kuandika hivi: "Ĩmũtirona ndĩ kairĩtu koge ndinamũcambithia rita rĩrĩ, hamuoni venye niko sahi." Alafu sasa akaposti ile kapicha ya Karis PP Auto Spares na akaandika hapo love emojis ati "We are back together my love." Alafu akaendelea, alafu Kalisa PP Auto Spares akamjibu hapo kwa comment section akasema, "Thank you Gacheri, umesema unitoe mashimo, nimetokelezea sasa." Alafu akaweka ile emoji ya nawapenda sana our fans, alafu watu wakabaki hapo wakiwa wameenjoy. So nataka kusoma comments kadhaa muone venye watu wako kama "Wisdom is your weakness, the finest duo ever. Our online in row are welcome, kukumiss nao tulikuwa tumekumiss." So wakati Trizah alikuwa away, kuna drama nyingi ziliweza kufanyika pale kwa mazishi na watu walikuwa wamepanga kuaibisha Trizah mamake Muraya pale kwa mazishi ya Kagema. Walikuwa wanataka kushine na hiyo opportunity. Watu wanashinda wakiwa wamehaga hadi kwa makaburi, kwa mazishi. Wachawi wa Kabiti walishinda pale wakihaga kila saa, kuhaga kuhaga. Ni kama sisi ni mayatima wa mapenzi. Ilikuwa show off tupu, hakukuwa kitu ingine. Ile mazishi ilikuwa show off, hakukuwa kitu ingine, na hii lazima niwaambie na nitawaambia. Sasa hadi tukapostiwa nguo za mtu anaenda kuzikwa, ati tunapostiwa tuone venye anavalia za goro, za bei ya juu. Tulionyeshwa mambo nyingi sana, tukajiuliza gai, kwani sisi ni mayatima ya mapenzi shwari, eh? Na goshaini yenye wameshaini na kwa hiyo mazishi ana shida hapo akiwa ameshikilia "My guys, we are mourning." Yes, tunajua kuna hiyo uchungu. Kila kitu lazima uweke kwa kamera, unapiga picha 165,000, unashinda ukipost kwa Facebook yake, unashinda ukiandika huruka huruka huruka. After every moment unatu update, alafu unatuambia I am still mourning. Kumbe ni mapesa tu unatafuta huko na endorsement huko, ukisema sijui my boss alifanya hivi, my boss vile. Hey! Wametufanyia ile kitu. Kuna message ambayo Shiro wa Oakland aliweza kusema na najua imeweza kusinya watu wengi sana. Sasa mutasinyika hadi mkufe nyinyi, because mambo ni mengi na kuna ka information ambako ningetaka kushare na nyinyi kametokana na
You see, look, look this.
Sijui mnamuitanga fan wa Karangu wa Muraya, anajitaa sijui Tabekeye. Nataka msikize message yake because nasikia ni kazi ni sisi alikuwa amerenga.
Atĩ kaĩ Kagema atarathiaga kanitha? Kaĩ mami wao atarĩ mũtungatĩri wa gĩcagi ũngĩrahu.
Hata mi hiyo ni swali hata najiuliza hadi saa hii. Yaani kwa hiyo mazishi Kagema Muraya alikuwa Mokorino, alizikwa na bishop wa JCM, sijui na bishop wa Kamoteine Priesthood.
Na vitu zingine ambazo zilinichanganya. Mi nilikuwa nadhania ni mazishi ya Mukurino. Kitu ingine, hawakudungililia msalaba. Msalaba ilikuja kudungililiwa na fundi. Wale fundi walikuwa wanakoroga. But kuna kitu sijui kama huanga ina apply kwa Wakorino. Kwa Wakorino kuna kitu wanasemanga kuguũrĩria mũtharaba. Sijui after mazishi the third day, nilikuwa naona Wakorino wanaamka asubuhi na mapema, wanaenda kwa kaburi, wanaweka sasa msalaba, alafu wanaekelea maua. Hivyo ndivyo nilikuwa nimeona kwa Wakorino. Sijui ka ndivyo ilikuwa inafaa kuhappen huku ama ilifanyika nini, because after kurusha mchanga ilikorogwa, mabishop wakapotea, wakaenda kuchinja zile makuku ambao walikuwa wametolewa kafara. You know? Alafu kitu ingine, mi nilikuwa na kuna mambo niliona haikuwa ina happen venye inafaa.
Njirie.
Hebu sikiza.
Mathiko maya marabataraga mũndũ ũra understand mũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Mathiko maya marabataraga mũndũ wĩna very nice brief ya ũrĩa mũkoragwo mũhana, ũrĩa mũtetigĩrĩte Ngai. Rĩu ira mũranyuithirio kĩa hinya, ira mũrahunjĩirio kĩa hinya mũkĩendaga na mũtekwenda. And by the way, on this one, Bishop Ben, you delivered. Archbishop JJ, you delivered. Na mũtungatĩri ũyũ ũngĩ itararirikana.
Njangiri cia Nairobi no gũkabana irakabana. We endelea kuwapigia makofi na kufanya kila kitu. But hii burial ni kaa ilikuwa full of comedians. Ama watu wanajitaa comedians. Eh? Alafu hawa ni maritualist. Mi si kuona au mnashinda mkisema they are clergymen. Mi nawaitanga maritualist because ni watu wa kutoa manini zingine wazimu wazimu. Ebu niambie kwa wachungaji wote wenye walikuwa hiyo area, niambie ni nani hujaisikia scandal ya kwake? Niambie mmoja. Yaani mazishi mzima walikuwa naombea mtu, oh, wewe sijui unafaa uende ukufe, watu sijui wako nje ya nchi na wanaongea mbaya kuhusu sijui nini, maroho toma sijui manini. Hai! Si mnakuwa na mbaya mbaya. Kwanza huyo bishop sijui Timona alikaa sijui hivi akasema Shiro wakra sijui nini oka haha. Hata we uko na my emotions sana. We ni pastor sijui bishop na bado uko na my emotions. Akili huna akili, akili dole. Hizo nilikuwa nimemiss kuchapa mtu viboko. Sasa hizo lazima zikuwe zimeingia proper. Eh? Zikuwe zimeingia nyaigi nyaigi. Kuingia venye inafaa. Hmm? Hata irudia tena. See you wadau.